Mpenzi subscriber, natumai mahali popote uko freshi, uko mzima, uko hali nzuri. Hii ya matukio ya haraka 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 haraka, matukio ya haraka haraka, habari ya haraka haraka. Nchi ya Uturuki imesitisha uhusiano yake na nchi ya Israeli. Kile Uturuki imesema ni hatua ya Israeli kusababisha maafa katika eneo ya Gaza na ukingo wa mto Jordan kule Palestina. Uturuki imechukua hatua zaidi, imesema imefunga anga yake kwa ndege yoyote ya usafiri ya Israeli isitumie anga ya Uturuki. Pili, Uturuki imezuia biashara yoyote kati ya Uturuki na Israeli. Tatu, Uturuki imefunga meli yoyote ya Israeli isitumie eneo lake la bahari na mengine mengi. Kumbuka, Uturuki pia ni mmoja ya wanachama ya Organization of Islamic Council, yani shirika la nchi zile ambapo kwamba za Kiislamu wametengeza shirika lao. Uturuki ni mmoja wa chama hicho. Na kulikuwako na mkutano ya organization IOC. Mkutano huo ilikuwa nafikiri wiki iliyopita. Waliagana wakakubaliana katika pendekezo ya kwamba uamuzi wao ya kuchukua hatua dhidi ya nchi ya Israeli, mojawapo ikiwa ni masala ya biashara na mambo mengine. Kumbuka pia Uturuki ni mwanachama ya shirika la NATO ikiwemo na wakiwa pamoja na nchi za magharibi. Uturuki ni nchi moja ya Kiislamu ikiwa ndani ya shirika la NATO. Kwa hivyo Uturuki kuchukua hiyo hatua iende ikasababisha nchi zingine ambao kwamba Uturuki ina ushawishi ndani yake pia ifanye hivyo kuchukulia hatua nchi ya Israeli. Ikiwa watafanya au hawatafanya, hayo tutayajua. Habari nyingine, Urusi juzi katika yale mashambulizi yake makubwa zaidi tangu vita vya UKRAIN na Urusi ianze, mashambulizi yake ambayo alifanya katika miji mbalimbali kule UKRAIN, Urusi ilipiga, ilikomoa, iligonga, ilichapa kituo kikubwa, ilichapa kiwanda kikubwa ambayo kwamba inathaminiwa na nchi za magharibi kwa kusaidia UKRAIN kutengeza ndege aina ya drone ama silaha aina ya drone. Kituo hicho ilikuwa inafaa izunduliwe mwezi huu tarehe 28, 29, ili kutengeza drone mingi ambayo kwamba ni silaha ambayo inaweza kupiga ndani kabisa kule katika nchi ya Urusi. Nchi ambayo kwamba ilipatiwa zabuni ya kutengeza na kushughulika na kutengeza madrones kule UKRAIN Ni nchi ya Uturuki, ni kampuni za Uturuki. Wajua Uturuki ndio nchi moja ambayo kwamba inatengeza drone ya hali ya juu. Sasa nchi kadhaa imeibua inapatia zabuni Uturuki iwatengezee. Nchi moja ambayo kwamba imepatia Waturuki zabuni, yani contract, ni nchi ya Ukraine kupitia nchi za kigeni ama nchi muungano ya Ulaya na Marekani na nchi zingine. Imewapatia Mturuki zabuni ili atengeze kiwanja ama nini, atengeze viwanda, atengeze viwanda kubwa zaidi ya kutengeza drone kule Kiev. Hiyo ilitengezwa kisirisiri na ilikuwa inafaa izinduliwe tarehe 28, 29, na ilikuwa ina uwezo ya kutengeza drones kila siku nyingi nyingi kwa kasi zaidi. Lakini kabla haijazinduliwa, katika ujasusi wake na kuchunguza kwake na Mrusi alikuja akagundua na kugundua tarehe 28 Mrusi katika ile shambulizi alilofanya kupitia makombora na madrone 600 Mrusi alitumia kutandika sehemu mbalimbali na kuchapa mbalimbali na kulipua sehemu mbalimbali kule Ukraine, ambapo watu zaidi ya 28 waliuawa. Kombora hiyo pia zililenga sehemu nyeti ambayo kwamba moja ni hicho kiwanda ambao ilipiga mara mbili hiyo kiwanda mpaka ikasambaratisha kabisa. Hali imesababisha kiwanja hicho haifanyi kazi kabisa. Makombora yengine yalipiga maofisi kuu ya muungano ya Ulaya iliyoko kule Kiev na kuiharibu. Makombora nyingine ilipiga ofisi ya Uingereza ambayo kwamba ya kibalozi ambayo kwamba iko kule Kiev. Kitendo hicho kimeletea wasiwasi mkubwa nchi za magharibi. Maanake kipigo hiko ilikuwa ni kipigo, bonge la kipigo, bonge la mkomolewa, bonge la kuchapwa ambaye hajawahi kuonekana. Kumbuka Mrusi ametumia zaidi ya silaha na ametumia roketi na ametumia missiles, ballistic missiles na vitu chungu nzima karibu 700, zaidi ya 700 kwenda kupiga sehemu mbalimbali kule, imesababisha maafa makubwa. Ingesemekana pia raia, baadhi ya mashambulizi hayo yalilenga sehemu za raia ambao raia pia na walifariki zaidi hapo. Mrusi amesema kwamba alikuwa analenga sehemu ambayo kwamba wanatengeza silaha ya kuipiga nchi yao ama ya kusababisha uharibifu. Ukraine amekuwa katika siku za hivi karibuni amekuwa akilenga ndani ndani, akipenya ndani na alirusha makombora ndani kabisa kule Urusi na kupiga viwanda vya kusafisha mafuta, yani refineries, ambao kwamba ilikuwa ni kubwa zaidi, uharibifu mkubwa, imesababisha kiwango kikubwa 20%, 20, zaidi ya 28 ya uzalishaji wa mafuta kuteremka ama kutofanya kazi.
Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa. Kwa hivyo Mrusi alikasirika na kuhakikisha na kaamua kumpiga Ukraine katika kipigo ambao kwamba ilimpiga mpaka kapiga nchi za magharibi ofisi zao kule. Hilo jambo limestua, limetia wasiwasi nchi za magharibi, wakailani vikali. Vladimir Zelensky amesema Putin hataki mashauriano ya kuweka amani. Kumbuka Mrusi amesema hiyo vita vitaendelea mpaka mwisho, mpaka ushindi ipatikane. Ikiwa Ukraine ama nchi za magharibi ama Donald Trump watatoa taarifa yao, hiyo haijulikani. Kaa hapa hapa mpenzi subscriber. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane katika habari nyingine. Asanteni.